Benye banafaulu maisha haiko benye biko na nguvu, haiko benye biko na uwezo, haiko benye biko na akili wala ujuzi, lakini be banafaulu mu maisha ni benye banasikiaka maagizo ya Mungu. Bahari ya Shamu haipasuke juu Musa ni mtumishi wa Mungu tu, lakini bahari ya Shamu ilifunguka juu Musa alisikia vyenye Mungu alimwambia. Musa alikuwa na fimbo yake mbele ya bahari, lakini haikufungula bahari ya Shamu. Fimbo iligeuka dawa ya mai, ni wakati yenye Mungu alimwambia aiinue. Hii fimbo ya Musa haikukuwa hata na 3 metre ya longueur, lakini bahari ya Shamu ilikuwa na makilometre. Mefimbo yenye haina hata 2 metre inaifungula. Inaifungula juu ya nini? Juu kulikuwa mwenye alisikia vyenye Mungu alimwambia. Ukikuwa nasikia vitu budogo budogo wenye Mungu anakuambia, itakuwa naacha unafungula manjia kubwa kubwa juu uendelee. Biblia nasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Haiko fimbo ya Musa ndio ilifungula bahari, lakini ni utiifu kwa maagizo ya Mungu ndio ilileta muujiza ndani ya fimbo juu ipasule bahari. Ukiheshimia vyenye Mungu anakuambia, hata mumutai ya $100 inaweza zala siku moja mamilioni ya madolari.